Audio Jungle. Audio Jungle.
Karibu watazamaji wa televisheni ya taifa na walika kufuata taarifa yetu ya habari toka idhaa ya Kiswahili kwenye televisheni ya taifa. Kwa habari hizi ni kwamba huko mjini Kinshasa na hata katika eneo lote la mashariki, eneo lote la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, viongozi wa madini wanasifu Rais wa Jamhuri Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo na kumuunga mkono katika shughuli anazozifanya kwa ajili ya kustawisha amani mashariki mwa Kongo kwa kupambana dhidi ya wa M23. Fuateni mengi katika ripoti inayotujia na mwenzetu Marcelin Mdelendombe.
Katika huo mkutano na rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, viongozi wa dini mbalimbali za humu nchini Kongo walimhakikishia rais wa jamhuri eti wapo nyuma yake na wanamuunga mkono katika shughuli yote anayoifanya, zaidi kupikanisha hali ya usalama mdogo katika maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zaidi katika jimbo la Kivu Kaskazini, vita dhidi ya wapiganaji wa kundi la M23 wanaounga mkono na jeshi la Rwanda. Viongozi hawa wa dini mbalimbali humu nchini Kongo waliongozwa kwenye ikulu yake rais wa jamhuri na waziri wa taifa ahusikaye na mashirika mbalimbali ya serikali Bibi Adele Kayinda. Viongozi hao wa dini mbalimbali walifahamisha kwamba ilibidi waende kwake rais wa jamhuri wamfikishie ujumbe wa mashirika mbalimbali ya dini ya humu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Siku ya pili katika mkutano utawakutanisha wa memba wa baraza la wazee na hata wabunge wa taifa. Katika mkutano huo mtakwenda kuchaguliwa swala linaloelekea kuongezwa ama kusimamishwa kwa hiyo hali ya dharura ama etat de siege mashariki mwa Kongo, ikiwa huko jimboni Ituri na huko jimboni Kivu ya Kaskazini. Fuateni picha na maelezo haya.
Ni katika kikao cha wanamemba wa bunge la wazee ama sena cha siku ya sita tarehe 11 mwezi huu wa Novemba, mkutano ulioongozwa na presidenti wa bunge la wazee ama sena Modeste Bahati Lukwebo, ndimo mlijulishwa kwamba rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo atahutubia raia wa Kongo siku ya pili tarehe 14 mwezi huu wa Novemba tunao, akiwa tu hapo mjini Kinshasa. Huwa utakuwa ni hotuba wake wa mwisho rais wa jamhuri Tshisekedi Tshilombo kabla ya uchaguzi ujao humu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hotuba wake huenda ukagusia masuala ya jumla ya humu nchini, ikiwa ni pamoja na hali ya usalama mdogo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huko Kivu Kaskazini na katika jimbo la Ituri. Rais atagusia pia masuala mengine mbalimbali yanayolingana tu na mwelekeo wa taifa hili la Kongo. Hicho kikao cha wanamemba wote wa bunge la wazee ama sena ambacho kiliongozwa naye presidenti wa bunge la wazee ama sena Modeste Bahati Lukwebo, kuligusiwa pia mradi wa sheria ambao unapanga kuendelea mara tena na hali ya kujitahadhari katika sekta ya usalama katika eneo moja la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zaidi katika jimbo la Kivu Kaskazini na katika jimbo la Ituri. Na hayo yote yalifanyika akiwepo waziri makamu wa taifa ausikaye na sheria. Huyu alieleza juhudi inayofanyika na rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa lengo la kurudisha amani ya kudumu mashariki mwa Kongo na pia kote katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Zaidi ya miliardi ya dola za Marekani zimetolewa kwa Benki Kuu ya Dunia humu tu nchini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ajili ya kutekeleza miradi kadhaa ikiwa hizo za kuboresha uchukuzi na kadhalika katika majimbo 9 za humu nchini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Fuateni mengi katika ripoti ifuatayo.
Ni katika kikao cha siku 3 kilichoandaliwa hapo Kisantu katika jimbo la Kongo Central ndimo imejulishwa kwamba kiwango cha dola Marekani zaidi ya miliari 1 kipo tayari kutoka Banki ya Dunia kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo katika maeneo ya vijijini, pia uchukuzi katika majimbo kenda ya humo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hiyo miradi ni pamoja pia na sekta mazingira na ya malisho bora. Imefahamishwa hayo yote katika huo mkutano wa washiriki katika huo mradi wa maendeleo katika majimbo kenda humo nchini Kongo, hapo tu Kisantu katika jimbo la Kongo Central. Mkutano ambao ulidumu muda wa siku 3 mfululizo. Washiriki waligusia moja kwa moja yale yote ambayo yanapangwa kwa ajili ya kutekeleza miradi hiyo ya maendeleo katika majimbo ya usikayo.
Na kwenye posta kuu ya Bukavu ni kwamba ajili tu ya kulinda vema maeneo ya posta kuu ya Bukavu, ndio kwa maana wa Rastaman ambao wamejumuika katika muungano wao moja waliweza tu kutekeleza kazi za pamoja hapa tu kwenye posta kuu ya Bukavu. Mengi katika ripoti ifuatayo.
Warastamen wa mji wa Bukavu walijiunga pamoja kwa ajili ya kazi ya pamoja siku ya sita tarehe 11 Novemba, kazi iliyofanyika kwenye eneo la Hotel de Poste. Uchafu unaotupwa na kulundikwa hapa na pale viliondoshwa na hao warastamen na hata vilevile na wamekanisien wanaoendesha shughuli yao hapo kwenye Hotel de Poste. Shirika la usafi kwenye ofisi ya meya ilitoa gari kwa ajili ya kuondoa uchafu huo unaotupwa na wakaaji wanaoishi karibu na eneo hilo na hata wanaoendesha shughuli yao ya kuuzisha chakula ama restaurant wanaobaki tu karibu na poste kuu, na vile vile na hata wamekanisie wanaoendesha shughuli yao mbele ya jengo hilo. Kwa mujibu wake Rastaman Immortel Karikalem alilaumu mwenendo wa watu wao wanaokuja kutupa uchafu ya kutoka nyumbani kwao karibu na Hotel de Poste, na ijapokuwa umizaji unaoendeshwa kila mara na meya wa mji wa Bukavu Zeno Karumba ya kurudishia mji wa Bukavu sura yake nzuri. Kwa hiyo ofisi ya meya pamoja na wafanyakazi wa ofisi wanaohusika na usalama wameshukuru wa Rastamene kujihusisha na hatua hiyo iliyochukuliwa na meya wa mji wa Bukavu.
Tukaona kwamba tumwandikie maire de la ville wa mupya aturuhusu tukuwe nafanya ile kazi za maendeleo, na katuruhusu tukuwe nafanya usafi hapa ku aux alentours ya poste na pale kumonima ISP, na njo kazi zenye tuko nafanya mpaka hivi. Alitutumia gari leo ya kutosha mabuchafu yenye tulikuwa tushalundika.
Na kuhusiana na ujenzi ni kwamba kazi za ujenzi wa kuweka lami na kutengeneza vizuri barabara nambari 2 ikiwa kwenye eneo la Kazingo kuelekea hapo Kavumu, kazi hizo zimefika mwisho wake kisha tu kazi zenyewe kusapotiwa na serikali kuu. Fuateni picha na maelezo haya.
Shirika la Sokoke latangaza kuhitimishwa kwa kazi za uwekaji wa lami kwenye barabara Kazingo Amsa ambayo ni barabara ya urefu wa kilomita 8 na vipande 8, barabara tokea Kalengera hadi Amsa. Ndivyo alihakikisha kiongozi mkuu wa shirika hilo la Sokoke Engineer Jacques Amani Kasigondo, ambaye alimshukuru mke wa rais Denise Nyakeru ambaye aliweza kuendesha utetezi ili kwamba kazi hizo ziendelee hadi kufikiria mwisho, kazi ambazo zaingia katika mpango wa siku 100 tangu utawala wa Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, na kazi ambazo zilikuwa zimesitishwa kutokana na ukosefu wa pesa. Wakaaji wa jimbo la Kivu ya Kusini na hao wa Kivu ya Kaskazini wanamshukuru Rais wa Jamhuri Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ambaye alikusudia ili kazi hizo ziweze kufikiria mwisho, hali ambayo yapelekea kuboreshwa kwa uchukuzi kwenye barabara hiyo. Shirika la Sokoke latangaza pia ya kwamba kazi zingine za kuweka lami zitaanzishwa ndani ya mji wa Bukavu, ikiwa kwenye Avni Muumba ambapo kwaendeshwa kazi za usafi na ujenzi wa njia za maji.
Basi watazamaji, na ni hapo ndipo tumehitajika kuweka nukta ya mwisho kwa taarifa yetu ya habari toka idhaa ya Kiswahili. Shukrani kwenu kwa kututega kwa runinga za kwenu. Tukutane kwa wakati mwingine. Kwaherini.